Mbona wafanya na umri wake vifanani?
Sasa hizi naona.
Mtoto 2000. Kipi kigeni kwake sichokijua yani?
Njoo hapa. Kwani kinachokufanya unazunguka hivyo unashindwa kuja hapa tukae chini tuongee mimi na wewe tupange mipango yetu tujue tunafanyaje? Unazuura tu mitaani.
Kwa nini hakuna muda ambao unatumia mimi na wewe tukaongea maneno mazuri? Eh? Muda wote tu unakuwa unanilaumu mimi, tukikutana na maneno makali, tukikutana na hivi na hivi na hivi, umekuwa sio muelewa, umekuwa sio yule mtu ambaye nilipambana naye vitu vya msingi, umekuwa sio umekuwaje Nola?
Kimwaga, mimi sina muda wa kusubiri. Kwanza nimeshachoka kusubiri kila siku tu, subiri subiri, kesho kesho, sitaki. Mimi nimeshachoka. Kwa nataka nijue au watu wako unaondoka lini?
Muda wote tukikutana na mimi hujawahi kuniambia maneno mazuri. Wewe muda wote tukikutana ulishazoea kuniambia maneno mazuri ya faraja ya kunitia nguvu, lakini siku hizi wewe tukikutana ni lawama, unanitukana, unanilaumu, unaniambia maneno makali. Sielewi. Mimi napambana hizi. Sasa hivi unajua mimi nimetoka sasa hivi, nimetoka kupambania issue yetu. Ili mradi ikae sawa.
Kivipi?
Wewe unajua sasa hivi nimetoka wapi mimi?
Mimi sijui, ndio niambie sasa.
Unaona sasa hivi nimetoka kwa kina Swahili. Unamwona yule mpangaji mfupi mfupi? Mimi nataka tusaidie kugundua siri za huko ndani. Ikiwezekana yule ndio tusaidie mpaka watu hao. Na mimi naamini zile boxer sio za Mungu. Ni za yule yule. Kwa mimi sijatoka tu ili mradi, mimi nachotaka ni kwamba lako langu ili tufanikishe hao watu waondoke. Sawa? Kwa hiyo usijali wala nini. Sio tukikutana tu nini?
Mimi nachoka kusubiri, nachoka kusubiri kila siku.
Subira. Marahaba. Baadaye.
Kuna kitu cha msingi lazima ukijue.
Niache kwanza ninywe maji. Unajua mimi nina kiu.
Dada, kuna kitu ambacho unatakiwa ukifahamu.
Kitu gani?
Ni kwamba humu ndani kuna kitu kinaendelea ambacho hakipo sawa.
Humu ndani kunaendelea kitu gani?
Yaani ninavyohisi, ninavyoona na akili yangu inavyofanya ni kwamba Nola na shemeji Kimwaga wana mahusiano.
Hapana, sikubaliani na wewe. Tena kama ningejua ulikuwa unanitia upumbavu nisingekuja kukusikiliza.
Yaani najua kabisa kwa uwezo kwa kubali. Yaani kwa sasa hivi uwezo kwa kubali hata kidogo kitu gani ambacho mimi nakiongea, ila kuna kipindi kitafika utaelewa ni kitu gani ambacho mimi nakimaanisha. Ni kwamba Nola na shemeji wana mahusiano. Yaani sio kwamba ni wafanyakazi sijui wamekuja likizo, kuna kitu ambacho kimewaleta hapa ndani. Na hicho kitu siku moja wakikitekeleza itakuwa ni maumivu makubwa sana kati yangu mimi na wewe.
Nisikize nikwambie mdogo wangu. Mimi tabia za uchonganishi sizihitaji. Huyu binti tangu aje hapa hajawahi kunionyesha viashiria vyote vya kutembea na mume wangu. Na kingine, sawa namjua mzee Kimwaga ana mapungufu maana ni mwanadamu. Hawezi kufanya uchafu mpaka hapa nyumbani. Uchafu wake anafanyaga huko huko, sio hapa.
Dada, unajua wewe unielewe kitu gani? Wewe dada umekuja juzi, yani umetoka safarini juzi. Kumbuka mimi ndo nimekaa nao kuanzia amekuja, ni mimi ndo nilipokea mabegi. Ile siku anaingia mimi ndo nilipokea mabegi. Mimi ndo nilikaa naye kipindi anakuja, kakaa siku zote hizo nakusubiria wewe uje mtuhumiwa mpaka leo. After unamtetea. Mimi wakati natoka zangu hivi msalani napita hivi nikamkuta Nola anaongea na shemeji. Kitu ambacho alikuwa anakiongea ni kwamba wewe uondoke hapa, yani mimi na wewe hapa ndani tusimuliwe, ili wao wamiliki hapa, wabaki wawili.
Nasema hivi, mimi mdogo wangu, wewe tabia zako zote nazijua. Wewe ni mchonganishi, wewe ni malaya, wewe ni muongo. Kwa hiyo hata hili unaoniambia sio la kweli. Na wewe naona lengo lako kuu ni kunigombanisha na huyu mgeni. Nimeshakushtukia.
Dada, kumbuka kuwa akili za kuambiwa changana za kwako. Kaa chini, fikiria, afu uone maisha yanaendaje. Huyu
Wifi, nimekuandalia maji ya kuoga. Alafu nimesikia unasema kwamba una kiu, nikaona sio mbaya nikuletee maji.
Asante. Nola, Samahani kidogo. Huyu mimi ni mdogo wangu. Mdogo wangu huyu ana tabia za uchonganishi. Na lengo la kukuita hapa ni kwamba sasa hivi ametoka kuniambia kwamba wewe una mahusiano na mzee Kimwaga.
Mimi
Wewe Nora, wewe una mahusiano na mzee Kimwaga.
hivi kwa jinsi mimi ninavyomheshimu mzee Kimwaga, hivi kwani mimi naweza nikatoka naye? Yaani yule mzee Kimwaga mimi kwangu kama faza. Siwezi nikapoteza muda wangu mimi kutembea na wazee. Alafu mimi ningekuwa na mahusiano na mzee Kimwaga, ningeenda kuandalia maji bafuni, we na mmeo mwende mkaoge. Hivi mdogo wako amefikiria nini labda mpaka akasema hivi? Maana kanikosea sana. Amefikiria nini kwanza mpaka kusema hivi?
Mu, naomba hiyo tabia yako ya kipumbavu sitaki kuisikia. Kingine usitake kumdhalilisha mume wangu, kwa sababu mimi ninachojua huyu ni mgeni wa mume wangu. Leo hii huyu mgeni anaporudi kwao kule kazini akaenda kusimulia tabia za hapa, unafikiri mume wangu mimi azaliliki? Tutakuwa tunadhalilika familia nzima. Sipendi. Naomba jirekebishe. Huyu ni mgeni, inabidi tukae naye vizuri, tuishi naye vizuri ili kesho na kesho kutwa atakapoondoka hapa akatukumbuke huko anakoenda kuishi. Sasa kwa nini wewe unaanza kuleta tabia za kipumbavu? Haya, naomba muombe msamaha Nora.
Dada, kitu ambacho siwezi na sitaki kukifanya ni kuomba huo msamaha, kwa sababu kitu ambacho mimi nakiongea na kitoa kichwani mwangu ni kwamba nina uhakika nacho kabisa na nimeona kupitia macho yangu, sio kwamba nimehadisiwa na mtu kwamba katoka huko kanihadisia kwamba 1 2 3, nimeona.
Au labda anaona mimi nang'ang'ania sana kukaa hapa, basi mimi niondoke katafute sehemu nyingine ya kukaa kipindi hiki cha likizo. Au labda anaona mimi namtaka sana huyo shemeji yake.
Naomba muombe msamaha Nora. Umemkosea sana, tena umemkosea pakubwa.
Okay, sawa, samahani.
Mimi nishakusamehe, ila siku nyingine usirudie tena. Alafu nimekuandalia maji bafuni, usisahau yatapoa.
Nashukuru sana. Sipendi mambo ya kipumbavu. Wewe unataka mpaka mgeni ajue wote kwamba tunafanyaga mambo ya kishenzi hapa nyumbani? Au huoni kama tunajizalilisha? Naomba sitaki mambo ya kijinga. Na kama kuna tofauti zenu naombeni mzimalize huko huko. Masuala ya tofauti zenu na kuja kuniletea mimi na mume wangu siyahitaji mambo hayo. Umenielewa wewe? Sisi hapa tunafanyaga tabia za kishenzi. Tunafanyaga upumbavu hapa nyumbani. Unataka mpaka mgeni ajue? Sipendi. Tena naomba ujirekebishe kabisa.
Nafurahi sana kusikia.
Na nikuahidi tu kila kitu kitakuwa sawa. Sasa nafikiri na mimi ni muda wa sasa na wewe kunipa chochote kitu. Simaanishi pesa. Namaanishi makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana.
Yaani kama umepiga hatua kwa upande wangu kuhakikisha unanitetea. Mimi nani nisikutetee ndugu yangu? Yaani sasa hapa nikusikilize wewe tu, unataka nianzie wapi? Nianzie mlango wa nyuma, nianzie wa mbele au mlango wako wa mbele? Nipo tayari kukuambia chochote ambacho utaniuliza. Wewe leta swali nikujibu.
Nashukuru kwanza. Sasa kipindi ambacho ulinikuta pale siku ile, usiku wake, kuna kitu kiliniumiza sana moyo wangu. Nilizikuta boxer chumbani kwangu
Na sio za kwako.
na sio za kwangu. I say niliumia sana, maana kama kuvuliwa nguo nimeshavuliwa nguo vya kutosha ndani ya chumba changu. Mke wangu ndani ya chumba changu alifanya matatizo.
Japokuwa nimekupa nafasi ya kuuliza swali, ila umeingia pagumu sana.
Lakini katika kukabana kabana na mke wangu huku na kule, akamtaja mdogo wangu, mimi nilikuwa sipo. Kuna kipindi cha kati alikuwa hayupo, nilikuwa sipo, itakuwa mdogo wangu na nini na nini. Nikamtafuta mdogo wake naye nikamkaba naye. Niseme bahati nzuri kwake, kwa sababu hata mdogo wake naye pia alimsupport. Kwa hiyo ikawa ni kitu kimoja.
Kwanza naomba nikwambie kitu. Kama umezikuta chumbani kwa mke wako, sio kwa Mungu. Kuna kitu ambacho anafichwa. Na kitu chenyewe ni hivi kuwa
Shemeji. Kwa hiyo shemeji, Ile siku kipindi nakwambia ukweli wote kuhusu zile boxer ulikuwa unielewi. Shemeji, ile siku nilivyokuwa najitoa nimekwambia kila kitu, ukweli wote nimesema shemeji yangu, kwa ulikuwa uniamini. Kwa tangia kina kitu moyoni kuhusu zile box, na wakati mimi nilishakwambia ukweli. Shemeji, nilishapiga mpaka magoti nikakuomba msamaha, nikashika na miguu yako. Shemeji, mpaka unipige basi, nipige tena na leo, nipige tena na leo.
Tutaongea baadaye, sawa? Wewe nimeshakusamea, sawa? Tutaongea baadaye, sawa?
Hivi wewe tabia za umbea umbea utaacha lini mtoto wa kiume? Mm?
Mambo ishia hapo hapo, sawa? Mimi sio mbea. Na nikwambie hivi, kama nyinyi mnashindwa kutunza mambo ya ndani kwenu, mnaacha mpaka yanatoka nje, yananifikia mimi, basi hakuna mtu ambaye anaweza akawafichia siri.
Mhm. Mm.
Sawa?
Mm.
Na kitu ambacho kijui tu, mimi nipo tayari kumsaidia Father Kimwaga kwa lolote, kwa sababu na yeye anataka kunisaidia mimi.
Kwa kipi ambacho unacho wewe unaweza ukamsaidia shemeji yangu?
Okay. Nataka kujua kipi ambacho naweza kumsaidia shemeji yako.
Mm.
Atakapojua upumbavu unaoendelea humu ndani, ndio utajua ni kitu gani mimi naweza nikamsaidia Kimwaga.
Mm.
Yeah. Kwa taarifa yako, nakaribia kuoa. Lione kazi kukaa tu kuangalia angalia wake za watu. Wewe una kwako ukaenda ni kwako.
Wewe umenionaje? Afu sikia, mimi hapa amenikuta nimekaa. Sasa mimi lini nimemwangalia? Mimi si sehemu yangu hii. Yes, ndio umenipata.
Utoke, watu wengine wanashindwa kuanika vyupi vyao, wewe umekaa tu.
Yes, ndio umenipata bwana.
Akakufuata siku.
Hebu nyamaza. Kwani vipi, mbona kelele nyingi?
Huyu mwenzako ana tabia mbaya. Hapo unaandika naniliu kifuniko chako cha asali anakiangalia anajilambalamba tu.
Hasa naye angekuwa mstaarabu basi kamba zote kamba zingine zile tabia kama hiyo.
Sasa nyie mnanipangia mimi sehemu ya kuanika nguo zangu?
Kuwa na stara, mbona kamba ziko nyingi?
Stara wewe, unajua stara wewe? Unajua stara? Alafu wewe usinizoee. Usinizoee nakwambia.
Hiyo nani yako singeenda kwa
Wewe mkelele, kwani nyie mmekosa sehemu za kukaa zote mpaka mje kukaa hapa?
Lakini makusudi umenikuta.
Kwani hamjui ni kamba? Hamjui ni kamba watu wanatoka kuanika nguo?
Lakini kamba ziko nyingi, lazima uje kuanika mbele yetu. Ya tuone.
Kelele wewe, usinijibishe afu mimi nikiongea.
Afu mimi mbona sikuelewi? Hivi mzee Kimwaga alikutoa ubanda nini?
We kelele bwana we. Muone kwanza midevu ile kama bebelo alokosa matunzo.
Sijajua.
Usinizoee.
Basi wewe unaanika sehemu tafuta sehemu.
Mngeenda kutafuta vyumba vyenu. Kwani lazima mpaka mkae hapa?
Afu eti tusiangalie. Makusudi unatuletea vitu makusudi. Hivi kaone kwanza.
wewe hivi kweli yule mfanyakazi wa Kimwaga yule.
Hapana. Huyu kuna sehemu kamtoa. Unajua yule mzee
Achana na hilo, Kimwaga anakula pale.
ile ni kitu yake.
Mbona kama kuna noma.
Ile ni chuma ya mzee.
Ngoja, kuna noma inakuja, kuna noma inakuja. Hiyo.
Naongea na wewe vidread usiyejisikia vibaya, mwanaume mzima umbea, umekosa kazi za kufanya, kazi kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Maisha yako yamekushinda wewe. Tena ukome, naomba ninavyoongea hapa kuanzia leo, naomba ukome kumfatafata mume wangu.
Nimefanya nini bwana?
Wewe unajifanya domo lako halina pazia eh? Sasa hiyo domo lako mimi nitalitafutia pazia. Tena naomba ukome kuongea ongea mambo ya umbea. Wewe mwanaume ni mbea sana. Tena na sasa hivi nataka nikutafutie kijola chenye mtandio na kutafutia na kucha za kubandika ili ukamilike kuwa mwanamke, maana wewe unachukua nafasi ambayo sio yako. Tena naomba ukome. Koma kabisa. Masuala ya familia yangu wewe hayakuhusu. Fuata kilichokuleta. Kama unaendelea kuishi bure, ishi bure. Masuala ya ndani kwangu wewe hayakuhusu. Yule mimi ni mume wangu. Tena naomba hiyo tabia yako ya kujisogeza sogeza tena ukome. Koma kabisa ninavyokuambia, tena ukome.
Alafu mwanangu, kwa nini wewe ukome dogo? Hivi kwa nini unafukunywa fukunywa mambo? Wewe umekumbuka hapa juzi kati ya mangapi yamekutokea? Wewe ulikuwa sekunde tu utolewe hapa. Umeshaanza.
Kwani mnanichamba au?
Sio tunafanya hivi, tunakuchamba kwa sababu wewe usichokijua, mimi naongea na mzee Kimwaga nikiwa nipo open.
Namna.
Lakini wewe unaongea na mzee Kimwaga huko full nguo zako. Kwa hiyo mimi na wewe hatuendani.
Kabisa. Mko tofauti, mko tofauti.
Na usichokijua, Huyo anayemshobokea shobokea ni mfukunywa wa mitaro, yaani maana yake pididi.
Asante, kidogo ndio umemfikia. Lakini ndugu yangu wewe mdogo wangu, hivi wewe mwanangu utaacha lini mzee? Mbona mimi nimetulia? Angalia
Ah, kwa mlikuwa mnanichamba basi ndio.
hapo sio kuchamba huko.
Yaani wewe mwenyewe ni kana kwamba hicho anachokisema madam mimi nikilopoka wewe mwenyewe haupo hapa unaondoka.
Ona.
Yaani wewe jifanye tu unanikandie eti bado mnibembeleze nisiseme mnanichamba. Yaani sikia. Yaani hapa awepo wewe madam, awepo Mungu, uwepo wewe, mimi ni kinya hapa. Wewe haupo.
Ah, wewe usi.
Na naweza nkanya vile vile.
Au zinye. Mimi sio kinya, mimi siwezi kusoma.
Yaani madam naweza nikamfuata afu nikanya pale pale sebuleni kwa nikasema yani upumbavu wote mnaofanya.
Mdogo wangu lakini tu hapa ni namna ya kukuweka sawa ili kukuelekeza ili ukae njia iliyokuwa sahihi. Sasa kitu anachosi ila acha vitu vingine sio vizuri.
Ndio mnibembeleze sasa.
Vinazidi vinapitiliza, unakuwa unaonekana kama mwanamke. Unaona kutoa tofauti hapo?
Ah, kwa mimi naonekana mwanamke.
Sio kama.
Mimi nimeshachoka kusubiri Kimwaga. Yaani hiyo mipango mimi nimeshaichoka. Kila siku mipango mipango. Kwani vipi jamani? Au labda mimi ushaona mimi nimeshakuwa mfanyakazi wa kumfanyia kazi huyo mke wako kibonge. Nini sasa?
Sasa mambo si yanaenda taratibu taratibu. Yaani kila wewe utacho, yaani wewe kinachokuponza naona nini? Utaratibu hutaki kitu kitu ngazi ngazi ngazi.
Ah.
Mwisho ulianza wiki tatu kwa mwenye nyumba. Hivyo ndio mambo yanaendaga. Wiki tatu shehe. Mwenye nyumba ndoa, mwenye nyumba kamili. Shamaliza. Hawa tunawatimua tu sijali.
Yaani mimi nimeshachoka. Kwa hiyo nataka nijue watu wako wanaondoka lini, niambie basi.
Ukiniambia mimi wanaondoka lini unakuwa unanichanganya.
Alafu huyo shemeji yako naona ameshaanza kujua.
Nani?
Huyo Mungu. Yaani ana shida.
Yule ana shida.
Alafu unajua mimi siwapendi hao ndugu zako. Yaani simpendi tena sasa huyo Mungu ni mfukunyuku. Anapenda kunifukunyua.
Sasa yule sieji kama mnataka kupatana patana fulani, kwa hiyo mnafanya fanya kama mtaka.
Alafu alikuwa ananiambia dada yake. Akaniita dada yake. Akaniambia kwamba yeye amemwambia dada yake mimi na mahusiano na wewe. Kwa hiyo ina maana ni anajua kabisa na ana uhakika. Mpaka ameenda kumwambia dada yake ni ana uhakika kabisa kwamba mimi na tuna mahusiano.
Wewe achana naye, nitakufanya kitu kimoja. Mimi na wewe baadaye tutaongea. Sawa?
Kila wakati baadaye baadaye.
Sasa tunaongea baadaye.
Haya bwana nenda. Vipi vipi? Mbona hivyo?
Yuko wapi sasa? Mbona simuoni hapa?
Ndio alikuwa amekaa naye hapo.
Wewe unaanza kuota siku hizi ndoto za mchana eh? Tena ndio unaota huku unatembea. Mbona mzee Kimwaga mimi simuoni hapa? Wewe siku hizi umeanza kuchanganyikiwa. Na kila siku zinavyozidi kwenda akili yako inazidi kurudi chini baada ya kwenda juu. Kwa nini unapenda kugombana na binti wa watu? Siku ile nilikukanya. Leo hii tena unarudia tena. Haya, yuko wapi mzee Kimwaga kama sio mchonganishi we mtoto? Maana sasa watoto kama nyinyi mkishaanza kuwa tabia za unafiki mchonganishi, baadaye mnakuwa wachawi nyinyi. Sipendi upumbavu, nilishakwambia. Kama wewe na huyu mlishakushia bwana, hiyo ni nyinyi, kwa sababu ugomvi wenu mimi unanipa mashaka na unaniumiza kichwa.
Kwani mdogo wako ana shida gani?
Ninaona hilo swali ungemuuliza yeye.
Mzee Kimwaga. Kwani mzee Kimwaga siku hizi amekuwa mzimu? Anakaa anayayuka. Yuko wapi hapa mzee Kimwaga? Sio yuko umekaa naye hapo wewe? Ukaa naye sio shida, yuko wapi? Ui. Mdogo wako itakuwa na matatizo. Sio bure. Itakuwa na matatizo tena sio kidogo.
Hivi wewe una nini wewe? Una nini? Au kichwani kwako kushaanza kuwa na matatizo wewe? Nilishakwambia acha kumfatafata huyu mgeni, unamdai. Nilishakwambia utamsababisha mume wangu mimi ataonekana ana roho mbaya, atapata sifa mbaya kazini. Au huoni kama unaniharibia mimi na familia yangu? Alafu leo ninavyoongea leo siku ya mwisho, nitakaporudia tena nitafanya na matendo. Naomba tena, naomba unisikize kwa makini. Wewe umefanya uelewi wewe. Wewe mtoto gani usiyesikia? Mtoto gani usiyesikia wewe?
Nilishawaambia kama mna tofauti zenu kati yako wewe na yule binti, mzimalize nyinyi wenyewe. Naomba sitaki kunishirikisha mambo yako ya kipumbavu. Tena iwe mwanzo na mwisho leo. Wewe kila siku mimi nikajua kila unapokuwa akili yako inakuwa, kumbe unapokuwa akili yako inarudi chini. Mpumbavu mkubwa wewe.